Mashambulizi hayo, lakini alikuwa akifanya mpango wa kuhamisha raia. Israeli inakabiliwa na onyo la kimataifa kuhusu mipango yake ya mashambulizi katika mji wa Rafaa wenye wakimbizi wa Kipalestina. Waziri wa mambo ya nje wa Uingereza David Cameron anasema zaidi ya nusu ya wakazi wa Gaza wametafuta hifadhi katika eneo hilo. Saudi Arabia nayo inaonya kuhusu athari mbaya zaidi iwapo Rafaa itavamiwa, wakati Umoja wa Mataifa unasema hakuna mahali salama pa kwenda kwa Wapalestina zaidi ya milioni 1 ambao tayari wamekimbilia Rafaa. Viongozi wa Hamas huko Gaza wanasema huenda kukawa na maelfu ya majeruhi, huku wakionya kwamba huenda operesheni hiyo itadhoofisha mazungumzo kuhusu uwezekano wa kuachiliwa huru kwa mateka wa Israel wanaoshikiliwa katika ukanda huo. Watu wengi wa Gaza wametafuta hifadhi katika mji wa Rafaa baada ya kulazimishwa kukimbia makazi yao. Israeli ilianzisha operesheni zake katika eneo la Palestina baada ya zaidi ya raia 1200 kuuawa kusini mwa Israel mnamo Oktoba 7 mwaka uliopita na wanamgambo wa Hamas, ambapo pia wanamgambo hao waliteka nyara watu wengine 240.
Naam, ni taarifa yake Skola Kisanga. Kwingineko ni kwamba mamlaka katika Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo zimeiambia BBC kuwa Uingereza inahitaji kuimarisha uhusiano wake na Rwanda ili kuihimiza kuacha kufadhili kundi la waasi wa M23. Kundi hilo limeshutumiwa kwa kutekeleza ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu dhidi ya raia mashariki mwa DRC. Rwanda inakanusha kuliunga mkono kundi la M23, lakini madai ya Umoja wa Mataifa na Marekani yanasema kuna ushahidi wa kuaminika kwamba Rwanda inaunga mkono kundi hilo. Taarifa ya Mayen Jones inasimuliwa na Jamhuri mwa Vyombo.
Hapa ni katika mojawapo ya barabara za mjini Goma. Wakazi hao wanahangaika kutafuta pa kukimbilia usalama, wakihofu kukutwa na shambulizi lingine tena, mashambulio ambayo yamekuwa ni jambo la mara kwa mara katika sehemu hiyo ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa mtazamo wa karibu, mzozo huu wa kisiasa na kivita ni mojawapo ya madhila makubwa ya kibinadamu yanayoendelea duniani. Katika wiki za hivi karibuni kumekuwa na ongezeko la makabiliano na mashambulio baina ya wanajeshi wa Kongo na washirika wake dhidi ya kundi la waasi la M23, jambo lililoongeza pakubwa idadi ya wakimbizi wa ndani ya nchi waliotoroka vita makwao. Wengi wanatoroka kwa miguu wakibeba kile wanachoweza, huku wakisindikizwa na vikosi vya walinda amani. Wanatoka sehemu za kando ya mji kuelekea maeneo ya katikati mwa mji huo wa Goma. Pascal Bashali alitoroka mji wa Sake yapata kilomita 25 kaskazini magharibi mwa Goma, yeye akiwa na mkewe na wanawe 9 wakati eneo lao liliposhambuliwa siku ya Jumatano.
Leo na kesho ni kukimbia, leo na kesho ni kukimbia. M23 isikuwe na tusumbua, na Kongo ni haiko yake. Kongo ni ya Wakongomani.
Aline Ombeni ambaye pia alitorokea Goma anaelezea jinsi anavyohangaishwa na hali hiyo.
Tunakimbia vigizi, mnatuona bila chakula, chungu hakuna, nguo hakuna.
Katika hospitali iitwayo Bethsaida inayoendeshwa na serikali huko Goma, wahudumu kutoka shirika la Msalaba Mwekundu wanawapa matibabu baadhi ya waliojeruhiwa. Wanasema wamekuwa wakishuhudia idadi kubwa ya wagonjwa wanaofika hapo kwa matibabu, hasa katika kipindi cha wiki mbili zilizopita. Kwa muda wa zaidi ya miaka 10, vikosi vya serikali vimekuwa vikipambana na makundi ya waasi kujaribu kudhibiti eneo la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo lililo na utajiri mkubwa wa madini. Waziri wa Kongo anayehusika na masuala ya mawasiliano Bwana Patrick Muyaya anasema jumuiya ya kimataifa inapaswa kufanya jitihada zaidi kumaliza vita hivyo.
M23 says that they're willing to kind of
Alipoulizwa na BBC kuhusu msimamo wa M23 wanaosema kwamba wao wako tayari kusitisha mapigano, lakini serikali hiyo ya Kongo ndio kizingiti, Bwana Muyaya amejibu hivi.
put an end to but that actually put an end to things, but put an end to things, but that actually put an end to is.
One thing must be clear is
Kitu kimoja kilicho wazi ni kwamba sisi kama serikali hatuwezi kamwe kufanya mazungumzo na M23.
Rwanda
M23 haipo, ni Rwanda ndiyo inayotenda pamoja na hao watu wao wanaosikiliza.
we find a way inside the Rwanda
Isitarajiwe kamwe kwamba serikali ya Kongo itazungumza na M23. Hatutafanya hivyo kamwe.
23. We won't ever do that. It's clear.
Kundi la M23 na vile vile serikali ya Rwanda wote wanakana kwamba wanashirikiana.
Tanzania inaendelea kuomboleza kifo cha waziri wake mkuu wa zamani Edward Ngoyai Lowassa kilichotokea Jumamosi Februari 10, huku serikali ya nchi hiyo ikitangaza kuwa atazikwa Februari 17 huko Monduli mkoani Arusha kaskazini mwa taifa hilo. Lowassa ni miongoni mwa wanasiasa mashuhuri Tanzania katika kipindi cha miongo mitatu iliyopita na alikuwa na ndoto na nia thabiti ya kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo haikutimia.
Ili kufahamu zaidi Lowassa ni nani hasa, nimezungumza na Waziri Mkuu mstaafu wa Tanzania Frederick Sumaye aliyefanya kazi naye akiwa waziri kwenye wizara tofauti.
Nimemfahamu Edward muda mrefu, tumefanya naye kazi na ni mtu ambaye ana juhudi, ana bidii na anapenda kimpa jambo la kusimamia alikamilishe.
Katika harakati zake za kisiasa alikuwa na ndoto na nia ya kuwa rais wa Tanzania. Je, hili lilikuwa dhahiri kiasi gani wakati ule mkiwa wote katika baraza la mawaziri?
Kiongozi yeyote ambaye amekwenda ngazi kubwa kama yeye kufikiria kushika madaraka makubwa katika nchi lisingekuwa ni jambo la ajabu. Na mimi ninavyomwelewa marehemu Edward Ngoyai Lowassa, ulikuwa unamwona alikuwa na nia ya kupanda zaidi katika ngazi za siasa, na kwa kweli hata uraisi alitamani kuchukua.
Katika harakati nyingine za kisiasa, kuna wakati alitoka Chama cha Mapinduzi akawa katika siasa za upinzani, mkakutana huko. Je, ukimwangalia katika harakati za kisiasa alikuwa mtu wa namna gani?
Alikuwa ni mtu mwenye upeo, kwa sababu mtu kama alifikia mahali amegombea uraisi, kwa vyovyote vile sio mtu wa kubeza. Kwa hiyo na Lowassa alikuwa kipenzi cha watu sana, hiyo nayo lazima tukubali, na ndicho kilichomfanya na naamini kilichomtoa CCM ni pale ambapo watu walikuwa, ilionekana dhahiri watu walikuwa wanataka awe mgombea, lakini mfumo ukamtema nje, kwa hiyo watu wengi wakakasirika, ndiyo akaamua kwenda upande wa pili, na upande wa pili utaona alikwenda kugombea urais. Tutende yale mazuri aliyokuwa ameyafanya ili tuweze kumwenzi
Naam, na ulipokuwa waziri mkuu Mheshimiwa Sumaye, Lowassa alikuwa waziri. Jambo gani mahususi kabisa katika utendaji wake ambalo huwezi kulisahau?
katika wakati wake. Kama kwa mfano ni waziri wa mifugo, yale mambo ya mifugo yote ambayo yamekwenda vizuri, nasema mkono wake upo na ndio kiongozi wa pale. Sipendi sana kusema ni kitu fulani, kwa sababu hata vile vingine vyote ni yeye amevisimamia.
Naam.
Kwa hiyo mimi nachosema ni kwamba utendaji wake ulikuwa ni utendaji bora uliotukuka.
Naam, ni waziri mkuu wa zamani Frederick Tluway Sumaye kama alivyozungumza nami kuhusiana na kifo cha hayati waziri mkuu Lowassa.